Changamoto kubwa hapa ni barabara. Barabara hii ndio itakayofungua bandari hii. Kidogo kuna shida ya kuleta mzigo hapa. Wateja wengi wakifika hapa wanalalamikia barabara ni haiko nzuri, haiko friendly, haiko rafiki kwa ajili ya kuleta mzigo hapa. Na vile vile tukipata miundombinu pia ya reli labda ikafika hapa, lakini sisi kama mamlaka, kama TPA tushafanya vikao na wadau hapa Katavi karibu wiki nzima, washakuja viongozi wa kutoka DRC Congo kwa ajili ya kuangalia bandari hii. Kutoka Zambia tulikuwa nao majuzi pale Sumbawanga kwenye kongamano. Kila mtu yuko impressed sana na bandari hii, ni state of the art, yuko vizuri, kila mtu anayekubali, lakini tu wanalalamikia uingiaji wa hapa mizigo kwamba barabara hii ikitengemaa basi mizigo mingi itakuwa itafika hapa na bandari hii itafunguka. Kama ulivyosikia ni kwamba tayari mchakato wa barabara hii kutengenezwa ulishaanza, lakini pia tungeomba tu wenzetu wa sekta binafsi na wenyewe pia washiriki vizuri kwenye huu mchakato, kwa maana ya kwamba na wenyewe pia wafikirie kuleta meli zao binafsi au boti zao binafsi. Kama nilivyosema pia kwamba kwa hapa sana sana tungepata mzigo mkubwa wa container kwenye hili eneo, kwa sababu hii yadi kwa ukubwa wake ina uwezo wa kuhudumia mpaka makontena 1500 kama yakipangwa mawili mawili, kwa maana ya two high. Kwa hiyo mzigo mkubwa hapa unatakiwa uwe ni container, na vile vile meli ziongezeke. Of course tuna ahadi ya serikali ya kujenga meli mbili kubwa ambazo zita apply kwenye hili ziwa, moja hiyo ya kuchukua mpaka tani 3000, nyingine kuchukua tani 600, tani 600 na abiria 400. Na tayari zoezi lishaanza pale Kigoma, wameshapata eneo la kuandaa kile kitanda au chelezo au slipway kwa ajili ya kujenga ile meli. Kwa hiyo meli ikikamilika tu, vile vile na barabara hii ikakamilika, basi bandari hii ya kimkakati ya Karema itafanya kazi vizuri zaidi, mapato yataongezeka na uchangiaji wa TPA kwenye kupata serikali utaongezeka.
Toka tarehe 20 mwezi wa 4 barabara hii imetangazwa na serikali na kwenye vyombo vya habari. Kwa tarehe 20 mpaka tarehe 30 mwezi wa 5 ilikuwa mwisho wa tenda. Kwamba tutapata hivi karibuni tutapata wakandarasi wawili ambaye ataanzia mmoja pale Kagwira mpaka Magogo kilomita 46.966. Lakini kuna mwingine mkandarasi ambaye anaanzia hapa mlango wa bandari mpaka pale Magogo 56.966. Kwa hiyo mkandarasi atapatikana na atatangazwa hivi karibuni, na tunamshukuru mama sana. Na hii ndio itakuwa ni moja kati ya ufanisi wa bandari hii, sababu wenzetu wa Kongo tulishawaita, walikuja. Rais wa wafanyabiashara wa Kongo alifika hapa akaiona bandari, tukampeleka kwa wafanyabiashara wenzake wa Panda, wamekaa kikao na wanakuja. Barabara ikiisha, rami imeisha, hii bandari itakuwa na ufanisi wa hali ya juu sana. Hapa kuna usalama zaidi, na tunaomba wafanyabiashara wengi waje kufanya biashara hapa. Moja, bandari ya kisasa ambayo inaonekana kwa muonekano huu hapa. Pili ni kwamba wenzetu wa nchi za jirani wanategemea sana Tanzania kwa kila kitu chochote, iwe cha kiwandani hadi kwa upande wa kilimo, vyote wanategemea hapa. Kwa tunaomba wafanyabiashara walio wengi waje waangalie Karema, waje wawekeze maeneo hapa, kwa sababu tuna maeneo mengine, maeneo pale mbele kidogo serikali ilitenga maeneo ya soko la kimataifa. Kwa hiyo wanaweza wakaja wakaangalia, fursa ni nyingi sana kwa wafanyabiashara.
Mwanzoni tulikuwa tunahangaika sana katika hali ya kupakia mizigo, tulikuwa tunahangaika katika hali ya kupaki upepo unapokuwa umetoka, lakini nashukuru serikali hapa imeturahisishia kidogo, imekuwa afadhali sana tu zaidi, kwa sababu unaweza ukatoka huko umepakia, upepo umekukuta maeneo haya, unakimbilia humu bandarini, unakuwa umejisaidia maisha haya. Katika upakiaji tulikuwa tunapakia kwa shida sana sana, boti ikiwa imejaa mizigo, watu wanasogeza boti gezini, wanaanza kuleta kwa mitumbwi, ile ilikuwa inasababisha hasara, mitumbwi na wengine unapakia mzigo inazama, inakuwa ni hasara. Lakini hapa naona kama serikali imeturahisishia vizuri sana. Kwa hilo lenyewe naweza nikashukuru serikali imetusaidia kwa sisi wafanyakazi wa maboti na wafanyabiashara pia. Kwa kweli kwa kuboresha ungeendelea kuboresha tu hapa hapa bandarini, kwa sababu hapa bandarini naona imekuwa ni vizuri zaidi. Tunapokuja hapa tunapata unafuu mkubwa mkubwa sana. Kumbe ingeendelea kuboresha tu maeneo haya yako, waweke kama wangetenga sehemu ya kuegesha maboti na sehemu ya kuegesha meli.